Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale wanaofuatilia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema tahadhari wakati wa mafanikio. Kuna watu wengi ambao wanapenda kufanikiwa. Watu wanapenda kufanikiwa kwenye biashara. Watu wanapenda kufanikiwa kwenye kilimo. Watu wanapenda kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali. Kwenye maeneo mbalimbali. Lakini katika mafanikio ya aina yoyote ile, yoyote yale, kama usipochukua tahadhari, hayo mafanikio hayatakuwa endelevu kwenye maisha yako. Na ndio maana nachukua nafasi hii kukufundisha tahadhari ambayo unatakiwa kuchukua wakati wa mafanikio. Mara nyingi watu wengi mambo yakiwa yako vizuri, kila kitu kiko vizuri, huwa wanajisahau. Huwa wanajisahau. Na ndio maana tuna watu wengi ambao utasikia kwamba huyu mtu alikuwa tajiri, lakini wakati wanapomzungumza ni maskini wa kutupwa. Ni maskini wa kutupwa. Ni kitu gani ambacho kilipelekea huyu mtu ambaye alikuwa amefanikiwa kwenye eneo fulani, alafu sasa hana kitu kabisa? Kuna uwezekano mkubwa hakuchukua tahadhari. Na ndio maana ninakutaka wewe unayesikiliza mafundisho haya, ninajua unatamani kufanikiwa kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye atamani kufanikiwa. Kuna watu ambao wanataka kufanikiwa kwenye maisha yao ya kawaida, kuna watu ambao wanataka kufanikiwa kwenye huduma zao za kiroho. Lakini hayo mafanikio ili yawe endelevu, kuna tahadhari ambazo unahitaji kuzichukua. Mara nyingi watu wakifanikiwa huwa wanajisahau. Huwa wanajisahau. Huwa wanajisahau. Hiyo ni kawaida kwa wanadamu wengi. Wanadamu wengi. Kwa watu wengi ambao yamkini unawafahamu kwa majina yao, ambao walikuwa wamefanikiwa alafu sasa hakuna mafanikio yote walionao kwenye maisha. Inawezekana kabisa kwa sababu walijisahau. Na ndio maana mafanikio yale yalipotea. Mafanikio yale yalipotea. Mafanikio yale yalipotea. Tutakwenda kuangalia Kumbukumbu ya Torati 8 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 18. Biblia inaanza kwa kusema Kumbukumbu ya Torati 8:11 mpaka 18. Biblia inaanza kwa kusema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake, kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Sasa tunaona Mungu anaanza na neno jihadhari. Neno la Mungu linaanza kwa na neno jihadhari. Jihadhari. Wana wa Israeli walikuwa wapo safari, wako kwa safarini kuelekea Kanaani, nchi ambayo Mungu aliwaambia kwamba hiyo nchi itakuwa inatiririka maziwa na asali, nchi nzuri. Na alijua kwamba watakapokanyaga kwenye ile nchi lazima watafanikiwa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa anawapa tahadhari kwamba watakapofika kwenye nchi ya ahadi ambayo ni ya Kanaani, wajihadhari wasije wakamsahau Mungu wao. Wanamsahauji wakaacha kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ambazo Mungu alikwisha waamuru. Kwa kuna vitu vingi ambavyo Mungu aliwaamuru wana wa Israeli wavifanye ili waweze kufanikiwa, ili wawe taifa la tofauti na mataifa mengine. Lakini kwa sababu Mungu anamjua mwanadamu kwamba mwanadamu mara nyingi kila kitu kikiwa vizuri, Mwanadamu akifanikiwa fedha, akawa na fedha za kutosha, akawa na ng'ombe, mifugo ya kutosha, akawa na mali za kutosha, ni rahisi sana kumsahau Mungu. Ni rahisi sana kumsahau Mungu. Ni rahisi sana kuanza kufanya vitu ambavyo hakutakiwa kufanya. Ni rahisi mno. Ni rahisi mno. Na ndio maana watu wengi walifanikiwa, lakini sasa wamekuwa maskini kwa sababu hawakuchukua tahadhari. Hawakuchukua tahadhari. Ni kweli unatamani kufanikiwa. Ni kweli unataka Mungu akuinue kutoka hapo ulipo na kwenda hatua nyingine. Lakini Mungu atakapokupeleka kwenye hiyo hatua nyingine ambayo unaitamani, unahitaji kuchukua tahadhari ili uendelee kubaki kwenye hiyo hatua ambayo Mungu amekupeleka, au uendelee kupiga hatua siku kwa siku. Kuna tahadhari ambazo tunahitaji kuzichukua. Lakini vinginevyo haya mafanikio hayatakuwa ya kudumu. Vinginevyo turudi kule kule kwenye hali ya umaskini. Kwenye hali ya umaskini. Watu wengi mambo yakiwa yako vizuri, maisha yao yakiwa vizuri, huwa wanajisahau. Na sio kujisahau, wanajisahau. Wanajisahau na kwanza wakati mwingine watu wengine wanaanza na kuwadharau watu wengine. Watu wengine wanaacha hata ibada. Wanaacha hata ibada kwa sababu wako busy na mambo ya dunia hii. Kwa hiyo Mungu anawapa tahadhari wana wa Israeli kwamba mtakapofika kwenye ile ahadi, mtakapofika kwenye ile nchi ya ahadi, mkakaa kwenye nyumba zenu, mkala na kushiba, mifugo yenu ikaongezeka, kondoo zenu zikaongezeka, fedha zenu zikaongezeka, dhahabu yenu itaongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usijiinue ukamsahau Mungu. Kwa nini anawapa tahadhari? Mungu ndiye aliyetuumba. Anajua udhaifu wetu kama wanadamu, anajua udhaifu wetu. Anamjua mwanadamu kutoka ndani mpaka nje. Anajua kwamba wanadamu wengi wakifanikiwa katika kila eneo la maisha yao, ni rahisi kumsahau huyo Mungu aliyewafanikisha. Ni rahisi kusahau alikotoka. Ni rahisi kusahau alikotoka. Na ndio maana akasema jihadhari, jihadhari utakapofika kwenye ile nchi ya ahadi. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ambazo ninakuamuru. Usije ukajisahau. Na mimi nakuambia wewe unayesikiliza mafundisho haya, ninajua kwamba unatamani kufanikiwa. Ninajua kwamba unataka Mungu aongeze kipato chako. Ninajua kwamba unataka Mungu aipanue biashara yako. Lakini Mungu atakapoipanua biashara yako, Mungu atakapoinua huduma yako, Mungu atakapokuongezea kipato chako, jihadhari usije ukamsahau Mungu. Jihadhari usije ukamsahau Mungu. Jihadhari usije ukamsahau Mungu. Watu wengine wakifanikiwa wanaanza kuwadharau watu wengine. Wanaanza kuona watu wengine sio kitu. Sio kitu. Sio kitu. Lakini Mungu alitupa tahadhari kwamba utakapofanikiwa, jihadhari usije ukamsahau Mungu. Usije ukamsahau Mungu. Kuna wanaume ambao huwa wanaacha hata wake zao ambao wameanza nao maisha wakiwa duni. Wako wanaume wa namna hiyo. Walianza pamoja na mke wake wakiwa hawana kitu. Walihangaika pamoja, walitafuta pamoja, waliteseka pamoja. Lakini baada ya kuchuma mali, wapo wanaume ambao wanaanza kukimbizana na michepuko, kukimbizana na nyumba ndogo. Kukimbizana na nyumba ndogo. Ndio haya ambayo Mungu alikuwa anajaribu kuwapa tahadhari wana wa Israeli. Lakini wapo pia katika maisha ya kawaida haya, wapo wanawake ambao wameachwa baada ya kufanikiwa. Alianza na mume wake wakiwa ni maskini, hawana kitu. Sasa wamechuma mali. Mali walizozipata sasa imekuwa sababu ya kumwacha yule ambaye walianza naye. Kuna wanawake ambao wanalia kwa sababu waume zao ambao walianza nao maisha katika hali ya umaskini wamewaacha. Wanakimbizana na nyumba ndogo, wanakimbizana na michepuko, wanasahau walikotoka. Na ndivyo ilivyo. Watu wakifanikiwa kwenye eneo lolote wanamsahau Mungu. Hawaoni umuhimu wa ibada, hawaoni umuhimu wa kuendelea kumtafuta Mungu kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa bidii. Na Mungu anasema kwamba jihadhari. Mungu anatutaka tufanikiwe. Mungu anataka kutuinua kutoka hapo tulipo na kutupeleka hatua nyingine.
Sio kwamba Mungu anafurahi anapoona kwamba tunaishi maisha ya shida. Sio kwamba Mungu anafurahi anapoona kwamba tunaishi maisha ya kuhangaika. Sio kwamba Mungu anafurahi anapoona kwamba tunaishi maisha ya kuungaunga. Mungu anataka tuwe na kila kitu, tuwe na fedha za kutosha, tuwe na vitu vya kutosha, tuwe na mali za kutosha, ili tufanyike baraka kwa watu wengine. Lakini wakati mwingine, kwa sababu Mungu anatujua kuliko sisi wenyewe tunavyojua, anajua kabisa kwamba wewe jinsi ulivyo, ukifanikiwa tu utamwacha. Ukifanikiwa tu hautakuwa jinsi ulivyo sasa. Saizi unaonekana kwamba ni mnyenyekevu kwa sababu una kitu. Saizi unaonekana kwamba unajituma kwenye kila kitu cha kiroho kwa sababu hauna kitu. Lakini Mungu anakujua. Na ndio maana kuna watu wengine, kwa sababu Mungu anawapenda, kwa sababu Mungu anawathamini na hataki wapotee. Hataki wapotee. Watakufa masikini. Kwa sababu Mungu anawapenda, sio kwa sababu Mungu anawachukia, kwa sababu Mungu anapenda. Kwa sababu anajua kabisa wakifanikiwa watamsahau Mungu. Wakifanikiwa wataanza kudharau watu wengine. Wakifanikiwa wataanza kufanya mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Watu wengi wakifanikiwa ni rahisi sana kujisahau, kusahau walikotoka. Watu wengi wakifanikiwa ni rahisi sana kusahau Mungu alikowatoa. Ni rahisi sana kusahau Mungu alikowatoa. Ni rahisi sana kusahau Mungu. Lakini kumbe unapofanikiwa ndipo unapotakiwa kuendelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Ndipo unapoendelea kuwa mnyenyekevu. Ndivyo unavyotakiwa kuendelea kutafuta Mungu kwa bidii. Kumbuka, ni rahisi sana kwa mtu aliye juu kuanguka chini kuliko kwa mtu aliye chini kupanda juu. Kwa wewe, haijalishi umefanikiwa kwa kiwango gani, usipochukua tahadhari, ni rahisi sana kwako kuanguka. Ni rahisi kwako sana kuanguka. Ni rahisi sana kwako kuanguka, na ndio maana unatakiwa kuchukua tahadhari. Watu waliopo chini waanguki, watu waliopo sakafuni waanguki, waliopo juu tu ndio ambao wanaanguka. Na ndio maana jinsi Mungu anavyozidi kukufanikisha, na ndivyo ambavyo unatakiwa kumtafuta Mungu kwa bidii, na ndivyo ambavyo Mungu unatakiwa kumweka nafasi ya kwanza kwenye kila eneo la maisha yako. Kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu anatutaka, haijalishi tumefanikiwa kiasi gani, tusisahau sheria zake, tusisahau neno lake, tusimsahau njia zake, tusimsahau Mungu, tusimsahau Mungu. Kumbuka, tunajifunza tahadhari wakati wa mafanikio. Watu wengi wanatamani kufanikiwa, watu wengi wanatamani wawe na kila kitu, lakini utakapokuwa na kila kitu utakuwa namna gani? Utaendelea kuwa mnyenyekevu? Utaendelea kuwa na bidii kwenye ibada? Utaendelea kumweka Mungu nafasi ya kwanza? Utaendelea kuwaona watu wengine kwamba ni wa muhimu? Ni vitu ambavyo unatakiwa kujiuliza maswali. Lakini Mungu anatujua sisi wanadamu kwamba mara tunapofanikiwa huwa tunajisahau. Na ndio maana anawaambia wana wa Israeli, jihadharini, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Utakapokula na kushiba, usimsahau Mungu. Ng'ombe zako zitakapoongezeka, usimsahau Mungu. Kondoo zako zitakapoongezeka, usimsahau Mungu. Fedha zako zitakapoongezeka, usimsahau Mungu. Dhahabu yako itakapoongezeka, usimsahau Mungu. Anawaambia kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako, aliyekutoa kwenye hali ya umaskini, aliyekutoa kwenye hali ya utumwa, aliyekutoa kwenye hali ya mateso. Kumbuka, haijalishi umefanikiwa kiasi gani, Mungu ndiye anayekupa nguvu ili upate utajiri. Mungu ndiye aliyekufanikisha na kukupeleka hiyo hatua ulionayo sasa. Unachotakiwa ni kuendelea kunyenyekea. Usimsahau Bwana Mungu wako. Usisahau neno lake. Usisahau maagizo yake. Usisahau maagizo yake. Usipoe, endelea kumtafuta Mungu kwa bidii hata baada ya kufanikiwa, ili haya mafanikio yako yawe ya kudumu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia, kwa kusikiliza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa. Kama unatafuta mafanikio, basi bado utakapofanikiwa, kumbuka kuchukua tahadhari. Usije ukamsahau Mungu. Usije ukaanza kuwadharau watu wengine. Mafanikio yako yasiwe sababu ya kufanyika makwazo kwa watu wengine. Endelea kuwa mnyenyekevu. Endelea kuwa mnyenyekevu.
Endelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Endelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Utakapofanya hivyo, Mungu ataendelea kukuinua kutoka utukufu mpaka utukufu. Mungu ataendelea kukuongeza kwenye kila eneo la maisha yako, na utajiri wako, mafanikio yako yatakuwa ya kudumu katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote nitakayoposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na kumbuka channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana na Mungu akufanikishe kwenye kila jambo unalofanya katika jina la Yesu. Amen.